Bila shaka uko poa. Hii ni time nyingine tena, unachokitazama hapa ni Bongo Connect, yani BONGOCONNECT. Mtazamaji, basi unapokuwa wa kwanza kabisa kutazama Bongo Connect, mfululizo wa kutoa vocha zetu za shilingi 1000 kwa yule mtu ambaye anafuatilia vizuri na kucomment, basi unaendelea. GIGY Money ni moja kati ya kina dada ambao wanafanya vizuri sana kwenye muziki huu wa Bongo Flava, lakini pia GIGY Money ni moja kati ya kina dada ambao ukiwazungumzia kwenye mambo ya kucapture, yani mapicha picha, yuko vizuri sana, lakini pia kwenye mahusiano yake moja kati ya vitu ambavyo vimewahi kutrend about GIGY Money ni mahusiano yake ya kimapenzi. GIGY Money ashawahi kutoa orodha na listi ndefu sana ya wanaume ambao amewahi kutoka nao, lakini pia wengi wao walikuwa ni ma superstar ambao tunawajua na tumewazoea, wakiwemo wakina RK, wakina Abdu K, lakini pia wakina Hemedi. Yani walikuwa ni listi ya wasanii wengi sana kiasi kwamba alisurprise Tanzania naweza nikasema, ama alichafua mitandao ya kijamii kwa sababu kitu ambacho alikifanya GIGY Money kwa muda ule ni kitu ambacho hakifanywi na wanawake wengi sana. Yani ilikuwa bado hakuna mwanadada ambaye amewahi kuongea kauli kama hizo kwenye mtandao wa kijamii akihusisha wanaume ambao amewahi kutoka nao. Maajabu ni kwamba licha ya GIGY Money kutaja wanaume ambao amewahi kutoka nao kimapenzi na kujihusisha nao kwenye mahusiano, haikuvunja kabisa uaminifu au mapenzi ya wanaume kumpenda GIGY Money, kwamba labda kutokana na vitu ambavyo ameviongea basi hii itakuwa ni mbaya sana, kwamba hawezi kutongozwa au kuwa na mwanaume mwingine. Hiyo haikuchangia chochote. Watu wengi walihisi GIGY Money kutaja listi ndefu ya wanaume ambao wamewahi kutoka nao huenda ikamchafulia yeye jina kwenye maisha yake ya muziki wa Bongo Flava, lakini hiyo haikusaidia chochote kwa Gigi kutokupata wanaume. GIGY Money aliendelea kupata wanaume na ameendelea kupata wanaume. Hivi sasa ninavyoongea na wewe, GIGY Money ni mzazi wa mtoto mmoja wa kike anaitwa Maira. Hiyo tu inaonyesha jinsi gani ambavyo GIGY Money ana confidence za ajabu. Kitu kingine ninachokukumbusha about GIGY Money ni kwamba GIGY Money ndo msanii wa kike ambaye alipata ustaa kwa kutrendi na picha za ajabu ajabu ambazo kwa kipindi hicho zilikuwa hazipo. So mimi nakusanua tu kwamba GIGY Money ni moja kati ya kina dada ambao walikuja na confidence moja ya ajabu sana na deserve kujiita super women kwa sababu aliwahi kuelezea historia fupi kidogo ya maisha yake ambayo ukiisikiliza mtazamaji inasisimua sana. Lakini moja kati ya kitu kingine ambacho naweza nikakukumbusha ni kwamba GIGY Money ameshawahi kusema anatamani sana kutoka kimapenzi na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Aliweka wazi kwamba kuna muda alikuwa anatamani hata Diamond tu amwambie njoo kwangu, alafu alale hata chini tu, alale chini asilale kitandani, angefurahi. Kwa hiyo GIGY Money waga anajiamini sana. Kuna kina dada waga mnaogopa kuongea vitu fulani kwa sababu unaamini utaonekana muhuni na nini. Kama wewe muhuni ni muhuni tu, lakini pia kama wewe ni mstaarabu, ni mstaarabu tu. Basi GIGY Money alifanya vitu vyote hivyo, lakini haikumzuia kufika hapa alipo mpaka sasa hivi. Huyu ni superstar women, mmoja kati ya kina dada ambao walitengeneza song moja kali inayojulikana kwa jina la Papa, na likafungiwa kidogo na BASATA baada ya kuona kama maadili fulani kwenye lile songi hayakuwepo. Ni moja kati ya songi kali ambayo liliandikwa na mtu mzima Mario. Lakini pia kikubwa ni kwamba GIGY Money mwenyewe, moja kati ya kitu ambacho kipo kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii ni moja kati ya clip mbaya ambayo yuko yeye na mwanaume wake wa sasa hivi mpya, moja kati ya jibaba fulani lenye mustachi wake kutoka pande za Nigeria kwa Davido, lina mustachi fulani mkubwa hivi wakifanya yao. Siwezi kuongelea sana kwa sababu kila kitu kina limitation yake kwenye kukiongea, lakini ni moja kati ya video zile ambazo Watanzania wengi wanapenda kuona zikiwa zimerink na zimevuja. So video fulani nzuri kidogo, maadili kidogo hapa. GIGY Money ni moja kati ya watu ambao wanapenda sana kujitoa fahamu. Hii video alikuwa anajishoot mwenyewe kwa phone and Swala la kuiposti, alikuja akaiposti kwenye Instagram yake na akaitoa kwa muda tena, lakini wanazenge wakawa wameshaipata. Haiko poa sana. Hiyo ni video ambayo kidogo maadili ya Kitanzania hairuhusu, lakini kwake yeye anaona fresh, tuna haina noma. Kifupi ni kwamba GIGY Money anaenjoy kwenye mahusiano yake mapya ambayo yuko nayo sasa hivi na anakula bata, hana shida na yuko na Mnigeria wake. Mnigeria wake ni moja kati ya wanaume ambao amedumu nao sana kwa muda huu hapa. Hii pia inaweza ikachangiwa na hili ni kidume kwa sababu limetoka nje ya nchi, kwa hiyo linamwona GIGY kama mtoto fulani mpya hivi cute, lakini pia watu wataalamu wa mambo mnaitaga haina makombo au vipi bana. So mtazamaji, endelea kutazama Bongo Connect kwa sababu hii ni kawaida yetu na ni kazi yetu sisi kuconnect na mastori tofauti tofauti kutoka hapa Town City. Unanisikiliza mimi naitwa Samba na unanitizama kabisa kwa utulivu. Mimi naitwa Samba kutoka Dar es Salaam Sinza. Asante sana kwa kutazama Bongo Connect. Endelea kusubscribe, comment, lakini pia usahau kushare kwa sababu buku waga inaruka siku zote. From the CEO.